Mbona mbea sana wewe?
Mgombanisha kwa mume wangu, mgombanishi sana wewe baba. Alafu nao umekosea, kwani usingeniambia uone kipini? Anapenda yeye, upendi?
Napenda. Ah, rangi hiyo mbona mangu na bleach na nampenda mangu mzazi.
Rangi
Afu wewe acha umbea bwana.
Kama ilivyokuwa kawaida, channel hii kuletea matukio na mikasa mbalimbali. Naona kidume kimejipweteka, kidume kimejiweka. Mambo vipi?
Poa, vipi?
Si mbona kama una furaha furaha fulani hivi afu tushirikishe kwamba furaha yako ni ipi?
Nimefurahi kuwa na mume wangu kipenzi. Nimefurahi sana.
Amekwambia amekujaje kujaje?
Hasa alompokea nani? Mzigo si ule pale, kwa sababu sikuja nao hapa. Furushi lile pale.
Yaani wewe Khadija ndo unayeshawishi Juma anafanya maamuzi yote haya anayoyafanya.
Kwa sababu sina dhambi. Yaani kwa upande mwingine sina dhambi hata chembe. Kwa sababu anza, mimi nasemaga siku zote anza ya vume, kumbe anayemaliza ndo anavuma. Niache nivume tu. Acha tu nivume.
Mama watu mpaka analia anatoa machozi.
Atajua ajue. Kwani mimi siku nilipokuwa natoka pale na virago juu nalia kwenda kwenda ilikuwa ni nini ile? Sio machozi, ni machozi ya flyer, machozi ya uchungu. Kwa hiyo yote mwenye uchungu lazima alie.
Umeshafika kwa mkwe wako?
Ah, nishafika ndugu yangu.
Sasa utakaa kweni mpaka lini?
Swali gani tena unauliza wewe?
Mpaka lini utakaa kweni? Sio swali gani?
Mzigo uko njiani unakuja mapema.
Kwa mama Khadija.
Kwa mama Khadija. Ah, nipo na Khadija wangu mmoja ni baby.
Wewe.
Kwenye kamera mruhusiwi kufanya.
Ah, basi mahaba ndugu yangu kama Shurukani na Kajoli.
Mwambie wewe, maana nitakuwa nimejizima data.
Sasa hii hairuhusiwi mpaka uwe Muhindi. Huwezi ukawa Muhindi alafu mweusi.
Ah, basi mimi mwindi mweusi ndeka ndo nyekundu hapa.
Mume wangu bwana unani.
Amekwepesha mkono wa kupenda.
Hapana, sema mimi yani nimemshtukiza tu.
Mnafiki unajua
Nimemshtukiza. Mimi sinajua hata kutugombanisha ili huba limeshakolea nazi baba.
kashafika huyo.
Kulichuja si yani si kweli.
Ni kwa siku ngapi utaendelea kumpenda Juma?
Siku ngapi?
Kwa masaa mangapi basi?
Sio masaa. Yaani mimi nitampenda jambo letu likishafanikisha lile. Ile mimi ndo nitampenda zaidi yani.
Kuna jambo gani Juma?
Ah, mzee, jambo gani? Wewe jambo gani?
Si ile nyumba.
Ah, kwa sababu hapo unipendi mpaka jambo lifanikishwe, si ndio?
Bana kupenda muda tu. Sema yani kupenda zaidi.
Zaidi? Zaidi kivipi yani?
Hivyo hivyo unavyojua.
Nyumba ile nasikia mama amesema haiuzwi bwana.
Itauzwa. Yaani ile itauzwa tena yeye mwenyewe atampigia simu Juma, lete madalali basi nimeshaamua. Mimi ndo Khadija.
Unajua mama Khadija vizuri, mama Juma vizuri.
Namjua kivi. Namjua kwa kumwangalia, kisha show zangu haziwezi. Waniangalia hivyo vyo kibla bla, lakini show zangu nikiamua kusimama haziwezi yule.
Juma, mama amejuaje kwamba unauza nyumba mpaka kacharuka kiasi kile anasema nakufukuza?
Ah, mama amejua baada ya kuna hati kwenye kabati hakuna. Maana nilipokuwa hati pale. Nyaraka za nyumba sehemu husika amona hakuna. Ndio mama kapaniki.
Kwenye maisha yako ya kimapenzi mapenzi umewahi kuonga nini kikubwa kabisa unachohesabu hapa nilionga kweli?
Ah, kwenye maisha ya kimapenzi uongo zambi. Nimeonga vitu vidogo vidogo tu kama cheni za silver hizi, viperfume, vilosheni nini.
Kama nini?
Usisahau pete.
Ah, ni pete suna hapo na afu ushaanza na bwana uivu nemba kwenye kamera kausha. Vitu vidogo vidogo nini unajua? Na vipete pete.
Mademu wao wanasemaje ukiwaonga?
Mademu anasema tu asante baba, unajua?
Sasa uone huyu anatugombanisha. Huyu anatugombanisha, unajua tutazipiga wenyewe kwa wenyewe.
Nimemzoea.
Oh. Mimi na roho unajua. Sina chuma mie. Mengine taniuma vile. Oh.
Amen, basi mimi nakutu hapa. Basi na chumba mimi nakutu.
Tutasafishana basi.
Juma ni demu wa namna gani wewe ukimwona unampendaga sana? Yaani au kweli hiyo ndio type yako naangalia.
Ah, mimi napenda mademu yani kidogo wawe na kishuzi.
Wanene, weusi weusi,
Wanene kidogo, wawe weupe, afu wakinyoa wawe kama Kajala vile. Sio ni kama Kajala.
kama Kajala.
Yaani wakinyoa ni kama kidogo sio kama Kajala afu kidogo
Asiwe manywele mengi afu asipake mabichi.
afu nywele kama za mamangu ni laugh dread, nywele kama za mamangu, kama za mama Juma, mama Latifa. Unajua ni ndio mamangu nampendaga naye japo ndio hivyo ni.
Kwa nini upendage wanawake wenye vipini puani?
Anawapenda bwana wewe mke wangu bwana kipini. Afu wewe mbona mbea sana wewe?
Mgombanisha kwa mume wangu, mgombanishi sana wewe baba. Alafu nao umekosea, kwani usingeniambia uone kipini? Kwa Kajala sawa, kwa sababu si mwenyewe simuona kichwani.
Amesema hapendi bleach.
Pini anapenda yeye, upendi?
Anapenda wewe.
Ila zisiwe za rangi hii.
Rangi
Rangi hiyo mbona mangu na bleach na nampenda mangu mzazi. Afu wewe acha umbea bwana, ushaanza umbea kwa nini?
Mgombanishi kaka jamani.
Ongea vitu vyenye msingi, vitu vyenye mada.
Amekupokeaje mama mkwe ulipofika?
Nashukuru mama mkwe, mama yake Khadija kanipokea vizuri yani.
Semaje?
Yaani amesema ni mwanangu karibu mkwe wangu, tuanze maisha mapya. Kwa nipo kwa mama mkwe hapa, kama unavyoona hapa, bali hata nipo nyumbani kwa mama Khadija. Na enjoy, kanipokea vizuri. Au sio bwana? Ila hapa ukwenda fyoko fyoko tu. Tumbo lako nalilegesha. Ndio maana sasa hapa mwaka huu nimesanda. Kabla sijashika milioni 50. We mama Juma za kichwa.
Wewe.
Wewe moto.
Mungu ndio tumemechi, mimi napendaga hivi raha.
Afu na katika black nitavua
Tumemechi. Au sivyo bwana wewe. Ina maana unipende.
anakupenda.
Sasa yanengeneka na iuzwe ile. Sio unasema bra bra, iuzwe.
Uhakika tena.
Oho, haya.
Uhakika ndugu yangu.
Utawapata wapi wateja?
Ndapata wateja. Na dali yangu kwa bima pale. Si first tunapata wateja. Na dali wako bima pale nikiwapigia simu tu. Mambo enda fashion. Siku mbili zima mambo enda fashion. Mama Juma acheza milioni 2 milioni 1 anapumzika pembeni. Bi Khadija hapa acheza 25, mwenyewe anabaki na changu kama kawaida yangu yani. Maisha yaendelea mengine.
Unaweza kununua mkorogo ya milioni 25.
Hapana.
Sasa yote hiyo nitakufanyia nini? Au ndo vipindi?
Mambo tu binafsi binafsi, pamba sijui nini nini, si unajua? Mimi nadhani nishaongeaga, mimi sivai nguo chini ya.
Kuna watu wanaweka lens kwenye macho.
Mimi sitaki upofu wa kujilazimisha. Mungu kaniumba nikiwa mzima hivi, macho yangu mazuri. Kwanza macho yangu mwenyewe yanavutia muda wote. Laini msi wa kike. Ni kujibananga bananga kitu gani wa kipofu? Ha, jicho langu nanitosha.
Hivi ukiona mwanaume ana tabia gani unaweza kumwendea kwa mganga?
Bwana hapo ndo umenichokonoa. Yaani tulia, sikutishi.
Mbona tisha?
Ila kama una tabia kama hizo, mimi nakumaliza.
Nasikia kwa ganga tena hapo.
Mimi bwana sipendi mwanamume wa kunicheat. Eti ni mimi mara yule mara yule, hapana. Hiyo hapana, sitaweza kuvumilia. Mimi nina wivu. Juma, mimi nina wivu, asikwambie mtu. Nina wivu vibaya mno. Hey, hiyo ni ya kwanza. Mwanamume anataka anisikilize kwanza. So mimi napenda sana kudeka. Napenda mwanamume nikimdekea na yeye yani ananipetipeti. Sio nakudekea mwenzangu, oh, sio nini. Sipendi mwanamume awe busy sana na mimi. Nikimhitaji kwa muda mwafaka, kwa muda huo huo, sio busy mara sio anichiti, mara we, hiyo lazima nitakuloga. Hiyo mrogo utaupata.
Unapendaga wanaume waweje waweje? Kwa nini kwanza upendaga wanaume weusi?
Sipendi wanaume weusi. Kakwambia nani? Wanataka kutugombanisha. Napenda wanaume weusi mimi wewe. Wanaume weupe mimi hapana. Sitaki kabisa. Napenda kama hivi. Kwa, yani sikufichi. Niacheni, mwanzo napata raha duniani.
Tu cheusi.
Hey.
Kama pamenyolewa.
Jamaa mbea huyu.
Huyu mbea pamenyolewa sehemu gani?
Wewe funguka.
Asi kichwani?
We samahani. Hey. Mimi napenda wanaume weusi kote kote. Sitaki kichwani tupu.
Kweli?
Ndio.
We. Kwa nini unapendaga sasa ukiwapata wanaume unawapa mara limbwata ili watawale?
Na ndio maana nikasemaje, mwanaume mimi napenda nisikilizwe, nidekezwe hivyo. Na ukiona mimi mpaka nimekufanyia hivyo, mapenzi yako hayapo street.
Yani labda unakuta mwanaume yule anatawaliwa tawaliwa na mama yake.
Yaani anayumba yumba kama Juma unavyomuona. Mara mama, mara sijui nini, mara nini, hiyo mimi sipendi.
Ndio unaloga.
Hiyo mimi kweli lazima nimalize.
Ndio maana tunamuona Juma hivi hapo ametulia tu.
Mwacha atulie, yani hapa atatulia zaidi. Yaani akishafanikisha kwa dalili ndo atatulia zaidi yani. Mimi sitaki mchezo yani, katika mapenzi yangu sitaki mchezo.
Na hizi dawa utaendelea kumpa kwa muda gani? Na kumfanya changanyikio hivi. Awe zezete.
Mimi bwana, labda nikwambie kwa sasa hivi bado sijaanza kumpa dawa Juma kiukweli.
Wewe, Juma hujapewa dawa?
Huba. Huba.
Sijapewa dawa. Alafu wewe mniga dawa mimi.
Ndio maana nikamwambia mimi kwa sasa hivi wewe sijakupa dawa, ila mapenzi yangu ndio alomchanganya huyu jamaa mpaka kufikia hatua hiyo. Jamani, kuna mapenzi mengine unachanganyikiwa wewe. Hey, unaweza ukafikiria jamani, hivi nilikuwa wapi? Maisha yangu niko wapi? Yaani unajikuta si uko wapi?
Hivi ulimnywesha kabisa au ulimwekea kwenye chakula?
Uwezi. Sijamnyosha chochote jamani. Juma, mimi nimekunyosha kitu sasa nampa chai tu, chakula cha kawaida. Lakini anajua mimi nilichompa huyu mpaka kavurugwa hivyo.
Lakini kina dawa dawa.
Anajua mwenyewe.
Dawa dawa zile.
Sio dawa hiyo bwana, behind the scene.
Kuna mapenzi ya mtu ambaye anaweza kaamua auze nyumba ya wazazi wake. Ili penzi, unajua penzi limependwa bwana.
Ili huba, yani huba lishamteka vibaya mno.
Hivyo ushawahi kuwekewa maji kwenye nani, kwenye iliki, kwenye maji? Ushawekewa nani ile nini?
Sinawekaga mwenyewe, kwani iliki shilingi ngapi? Si 200.
Unatakiwa uwekewe, alafu uchukue nani kisosi, utengewe. Ushawahi kufanyiwa hivyo? Sasa mimi ndo utajua ujui, yani muda huo utajua ujui.
Kisosi hicho kinatengewa nini chakula?
Yani mambo yangu kama mambo mengine tufanye kama tuyaweke nyuma ya panzia.
Kwa nini?
Kwa sababu nikishaongea hivyo watu wengine wasiojua watataka na wao wafanye vitu kama hivyo kama ninavyomfanyia mimi mume wangu. Mimi mume wangu namfanyia yeye tu. Sitaki watu wengine wajue hii siri.
Peke yake.
Peke yake ndio.
Mke wangu achana naye bwana, ujue huyu mbea bwana, achana naye.
Huyu mgombani tusipoangalia tutangatana meno hapa sasa hivi. Kwa sababu ya huyu. Kwa sababu ya huyu, sio kama mimi na wewe.
Sasa afu bwana sikiliza bwana.
Huyu hapa.
Haya mambo ya mapenzi. Mbona hapo kati kuna mzee mmoja hapo kati hapo kitaa hapo. Mbona kuna mzee mmoja bwana hapo. Wanao wapendi kwa ajili ya mama kambo.
We. Hamna.
Na nyumba mbili.
We.
Yupo mzee mmoja hapo kati hapo, jina simtaji, wanao wapendi, ana nyumba mbili, amsaidi mama kambo. Si mapenzi tu. Kama ama masuala dawa hayo, au utajua na wenyewe na familia yake ni.
Lakini wewe dawa bado hajakupa.
Dawa gani sana hiyo?
Na hata kuuza nyumba ni maamuzi yako.
Maamuzi yangu mimi kama dawa ni
Na hii kuja kuishi ukweni ni maamuzi yako.
maamuzi yangu mwenyewe.
Hivi waganga wazuri kabisa wa mapenzi wanapatikana wapi Khadija?
Mi bado sijawahi kwenda.
Lakini dawa nzuri za mapenzi ni zipi? Kama mtu bana akwambia bana nisaidie rafiki yangu limbwata ili kidogo. Unajua mimi natamani nipewe limbwata, nataka mpenzi wangu anipe limbwata. Kwa hiyo nataka ninunue mwenyewe afu nimpelekee nimwambie.
Dawa zipo, ila sio kama unavyosimulia hivi labda nimeshamfanyia Juma, mimi mwenyewe nasikiliza tu.
Bado hujamfanyia kwa hiyo.
Sijamfanyia, ila mwenyewe nasikilizaga tu. Kuna kipindi fulani kama utasikiliza saa 6 usiku cha mahaba, cha nini, cha nini cha kumfanyia mume, umeona? Hicho mimi ndo nasikiliza. Bwana kuna dawa nimeambiwa. Hiyo yani nimesikia. Yaani kuna dawa ambayo unaweza kumfanyia mwanamume hata kwenye chai, unaweza kumfanyia kwenye chakula. Umeona vyote hivyo malimbo hatari.
Na unaweza ukaipata ile ya mwanaume kuwa zezeta.
Hiyo ipo.
Ile ambayo kila ukisema kitu labda kauze nyumba ya familia naenda nauza.
Hiyo ipo, hiyo ya nyama hiyo. Nyama inavundikwa.
Wewe.
Anataka yeye huyo.
Ndo anapotaka siumbea.
Mimi nataka nikauze nyumba ya familia yetu ili sasa mimi nataka niipate ili nikipata hiyo kweli nipate nguvu ya kusema baba mama toka kwenye nyumba, mimi nauza nyumba.
Sasa mambo haya anatakiwa mkeo ndo aje kwangu aombe mimi ushauri, sio wewe. Ina maana utakuwa ushajua na ukishagundua unafanyiwa kitu fulani, dawa haifai, inakupa nguvu.
Inatakiwa kimya kimya.
Sasa eti mtu umeenda leo naenda nakuja kukuibia leo hivi mwizi unatangaza unaenda kufanya mashambulizi. Natakiwa silence killer ile taratibu ile.
Yaani hata kama umefanya unamwambia mtu mimi bado sijafanya.
Sijafanya. Hapana, mimi kweli sijafanya.
Hiyo nilikubali hiyo.
Mimi kweli sijafanya kwa mume wangu.
Juma bado hajafanya bwana.
Sijafanya.
Mbona anacheka cheka hivi kama yako na pesa?
Vipi mbona kama unaona pesa?
Vipi?
Hapana.
Au umefanya?
Unajua kwa hiyo yani nune. Haya sasa nimefanya haya, amua la kufanya. Si ndio unavyotaka hivyo?
Haiko wapi?
Mimi sijazoea maisha ya ugomvi na wewe. Na ndio maana nafurahi kuwa na mume wangu, nataka ninune. Sijazoea kununua. Mama yangu mimi mama Khadija kanifundisha ukiwa na mume wako tabasamu kila muda alione. Au unataka mimi ninune?
Lakini sasa mama yake huyo amemtimua kule. Huoni kama atakosa sehemu ya kuishi?
Hatokosa. Hapo ndo kafika. Kwa mama Khadija kafika kwa sababu mama pale si tuna vyumba viwili na sebule. Kwa chumba kimoja kitu tulikuwaga tunaikaga tu kama nini, kama store nini. Kwa kuanzia sasa hivi ameshafika, nitakifanya usafi, tutakaa mimi na yeye.
Ndo utafanya usafi, mtakaa wewe na Juma.
Mimi na Juma tutakaa, lakini yani nataka sio kama hivi tunakaa, si lile shati langu ambalo nilompa hata litimiza ndo nitaendelea kumfurahia, hapana. Ndo atakaona atakavyoona rangi zangu zinavyobadilika. Na kuahidi tena, nadhani mwanzo nilishaongea. Mimi rangi unaiona sio yangu ya kawaida. Lakini kuna rangi ambazo ni private. Baba, usipotimiza mahitaji yangu ambayo naitaka, rangi zangu utaziona original sasa.
Mahitaji mtajie kabisa kama
Nyumba ile pale. Yaani bado na kilio cha nyumba.
nitakuwa nifanyaje na
Umefukuzwa, umefanyaje, mimi sijali. Inatakiwa nyumba ile uiuzwe, yule mama aende Morogoro akalime. Sisi tuuze ile nyumba, nikabidhi mimi pesa zote. Utajua mimi nikafanye nini?
ameshakupa ushauri huo.
Ushauri musikia ni hapo. Hapa anya anavonga hivyo ni. Hapa yenyewe simu, yani simu yangu imega message ni hapa ni.
Wewe
Yaani madali wanasumbua kutoka bima hapo.
wanataka uuze nyumba.
Sio uzo nyumbani, yani madali wanasumbua ni uko wapi? Watu wataje kuona huo mjengo.
Wewe sasa utaonyeshaje na mama alivyo mkali vile?
Kale mdote mama anakandani yeye kwa mwali. Mama sasa naondoka mdote. Majuma mto.
Sasa siku ndo anatimuliwa kwenye nyumba, anashangaa tutoka kwenye nyumba atafanya.
Kitambo nishamwambia mama, rudi kwa mzee hataki. Nenda shamba hataki. Rudi kigogo kwa nyumbani ulisi kwa mamako hataki. Nifeje sasa mimi? Nikupangie chumba hataki. Likimkuta jambo atalifanyia kazi yeye mwenyewe yani.
Mama bwana anasema wewe huna hata begi la matairi. Hiyo kusema wewe umenunua kiwanja hela umepata wapi?
Ya, propaganda tu zile anaongea tu ishaua ni. Mbona hajaongea kuhusu masuala ya vikoba kule? Angeongea na vikoba mpaka na kuza kiwanja changu. Hiyo aliongea hilo?
Hajaongea bado.
Kwa nini hajaongea?
Amesema kiwanja chako hajauza na wewe hujawahi kuwa na kiwanja.
Maneno ya mkosaji tu anaongea tu. Yaani mamangu siongea.
Maneno ya kumkosaji si mambo ya taarabu hayo. Na wewe sasa Khadija amekuambukiza.
Si mke wangu sote kasuku sote kinanda. Ukiwa shabiki wa Mzee Sufu ujue mpaka kupiga kinanda mpaka kupiga gita.
Khadija anatabasamu bwana.
Nikwambie ndugu mtangazaji, kiwanja sisi tulikuwa nacho. Acha tu niseme mimi ndo kila kitu, mimi ndo najua. Sawa, kiwanja sisi kwa tulikuwa nacho. Japo ilikuwa miguu 20 kwa 20. Mwenyewe tulipanga tu vyumba vyangu viwili, kimoja cha wageni au kimoja cha mtoto wetu Sadiki, kimoja sisi wenyewe. Lakini ndio hizo ekaeka za huyo mama. Mara vikoba, mara hasa, mara kitu gani, na kweli kile kiwanja na sote tulilizia kwa sababu mama anataka kuja kuchukuliwa vitu vingine na nyumba hiyo, nyumba ambayo tunataka tuuze hiyo ingishauzwa kabla itu sisi.
Ingeuzwa ile.
Mimi umenielewa? Lakini tukaona huruma, kwa nini nyumba ishajengwa ishatayarishwa kila kitu? Ngoja tuuze kiwanja tumsaidie bi mkubwa. Kwa hiyo huyu Juma kudai ile hiyo nyumba ni haki yake.
Tangu anze mapenzi umewahi kuhongwa nini na mwanaume?
Ngoja. Mwanaume gani naye nombe yako?
Mwanaume wake yani aliyempata mpenzi labda.
Nani sasa mimi niko hapa, nani mwingine? Wewe ugombanishi huo. Utaondoka sasa hivi.
Ah, basi Juma ngoja mimi nataka tu nimuulize Khadija aseme basi, mruhusu aseme kidogo. Mruhusu aseme bwana.
Anasema wale eti wale wa zamani wale.
Kwa zamani mimi sina. Wa kwanza ni wewe, wa mwisho ni wewe.
Mimi naanza kukutongoza. Kitu gani nimekonga cha kwanza mpaka ukanivutia kuja kwangu mimi?
Dhahabu umeona?
Kumbuka hizi sababu Juma hajanunua yeye kasema.
Wewe mjuaje nombe yako?
Mgombanishi kanunua yeye hadi kipini. Kanunua yeye hadi hizi watazamaji.
Huyu jamaa mpeko peku huyu.
Kanunua yeye.
Kwa nini Juma ukionaga mwanamke amejiweka bleach hivyo humpendi?
Huwa anampenda bwana na yaani mwanamke kikabichi. Songe sana si dangu mmoja hivi msanii maarufu yuko kama sikamtaja nini wanapendaga na pagawa, unajua wanapagawa ni. Hasa tukiendaga kule Gongo la Mboto Buza kule tukata huko naona kama vile ndo nipo naye yani. Unajua mimi kikabichi ndo nakubaliki yani.
Maneno machache kwa mkweo.
Mimi nachotaka kumwambia tu Mama Juma, haya mapito magumu ambayo kama nilopitia mimi wala yasikushtue sana ukatoa machozi. Jamani, mtu mzima kalia. Nadhani umenihadisia mamako kalia, umeona. Mama, kwa nini ujitese ulie? Yani unachomfanyia mwenzio na wewe kimekurudia ni hicho. Mimi mwenyewe siku ya mwisho nililia ulivyonifukuza. Lakini na wewe zamu yako sasa hivi kulia, acha uteseke, na bado nyumba itauzwa. Yaani nitafanya juu chini iwezekanavyo vyovyote, mimi nitauza.
Mwambie kwamba unampenda mama.
Mimi nakupenda tu mama na huyu mwanao.
Na unataka arudi kijijini.
Rudi kalime, kipindi cha kulima hiki.
Anang'ang'ania mjini nini na
Kung'olea, kang'olea, huyu anaogopa piapia. Watu wa Morogoro wanaelewa hiyo piapia. Ya kwamba majani mamoja hivi hapo kama mpunga afu ukiyavamia ovyo na kukata kama viwembe. Hiyo inaitwa piapia, ndo anachoogopa Mama Juma.
lakini wewe kama wewe unaoneje kwamba aende tu shamba kweli kama kweli unampenda?
Nani mama?
Hawa mama ndo wanakuja sasa wanawapangia hawa mabinti wa siku hizi mara wanavaa nguo fupi baadaye wakakaega shamba na kaa mjini washindane na mabinti.
Hapana, bora yeye akakae shamba. Ili mradi sisi hata tukienda, nadhani nazungumza, hata tukienda sisi tupata hata vizawadi kwa kupitia mama. Unajua la ya shamba bwana upokelewe na mama sio na baba.
Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.